Kwa majina naitwa Joel Tumaini Mathias, ni naibu katibu wa mtandao wa wanafunzi vyuo vikuu na vyuo vya kati Chadema, yani Chadema Student Organization CHASO. Nipo kwa niaba ya CHASO Tanzania kuleta barua ya wazi na waraka wa wazi ambayo inaelekezwa kwa katibu mkuu, na barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Januari 9, 2025, John J. Mnyika, katibu mkuu, nyumba namba 31, mtaa wa Daima, Mikocheni, sanduku la posta 31 191, Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu waraka wa CHASO kwa katibu mkuu Chadema na Watanzania wote wapenda demokrasia, haki na utawala wa sheria. Ni matumaini yetu waraka huu umemkuta salama na buheri wa afya ndani ya chama chetu. Tuna fursa muhimu sana ya kuonyesha ulimwengu na Watanzania wote ukomavu wa demokrasia kufuatia uchaguzi unaowakutanisha viongozi wetu wakuu wawili ambao ni mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, ili kuponya majeraha na kurejesha imani ya watu na haki ya msingi ya kuchagua uhuru na ukweli. Tunaandika ili kushauri na kuboresha njia na namna bora ya kuenenda kwenye uchaguzi utakaofanyika Januari 21, 2025. Mosi, kwa kuwa chaguzi zetu za msingi, matawi, kata, majimbo, wilaya na mkoa na kanda mbalimbali zimekuwa na malalamiko ya kukiukwa kwa taratibu za uchaguzi na vitendo vya rushwa, sisi wanafunzi na wahitimu wa Chadema vyuo vikuu na vyuo vya kati, yani CHASO, tunashauri uchaguzi wa ngazi ya taifa uzibe mianya iliyohusika na kulalamikiwa kwenye ngazi ya chini kabla ya tarehe ya uchaguzi wa ngazi ya taifa. Pili, kwa kuwa baadhi ya viongozi waliojeruhiwa na chaguzi kufikia hatua ya kuhama chama, sisi wanachaso tunapendekeza malalamiko ya rushwa yaliyojitokeza na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi na mianya yake izibwe. Tatu, kwa kuwa kusafirisha wajumbe ni jambo kubwa na lililotajwa kama njia inayotoa mianya ya rushwa, sisi wanachaso tunatoa pendekezo kwamba kamati kuu iazimie kupeleka fedha za usafiri na malazi ya wajumbe majimboni, wilaya na mikoa badala ya wajumbe kusafiri kwa gharama zao na kurejeshewa wanapowasili Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi huo kama utaratibu awali ulivyokuwa. Nne, CHASO tunashauri endapo kamati kuu itaona inafaa, CHASO tupo tayari kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kuratibu zoezi zima la kusafirisha na kupokea na kusaidia usalama wa wajumbe wanapofika Dar es Salaam mpaka siku ya uchaguzi, yaani tarehe 21 Januari 2025. Mwisho, kwa kushirikiana na uongozi wa baraza la vijana, CHASO tupo tayari kuratibu harambee nje na ndani ya nchi ili kusaidia gharama zitakazojitokeza katika mchakato wa kusafirisha, kupokea na kuandalia malazi wajumbe kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Mwisho, tunatumaini ofisi yako itapokea maoni yetu wako katika ujenzi wa demokrasia, chama na taifa. Imesainiwa na mratibu msaidizi CHASO. Asanteni sana. Nitumie tena fursa hii kwa kumkaribisha, maana tumekuwa na viongozi mbalimbali kama alivyoeleza kiongozi wangu awali hapo, kutoka ngazi ya mkoa, wilaya, wa chama na mtandao wa wanafunzi yani CHASO. Basi nipende kumkaribisha aliyekuwa wa CHASO wa miaka iliyopita yani CHASO alumni. Karibu kwa ajili ya wanachaso wote waliomaliza muda wao. Karibu.
Naomba nitumie wakati huu kuwashukuru waandishi wa habari wote na nawasalimu sana katika salamu zetu za chama na Kamanda Peoples Chaso. Mimi nawakilisha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wamemaliza vyuo vikuu Tanzania, CHASO alumni. Na jina langu ninaitwa Haruni Stanley Nhonya, nimewahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2018 2019. Nimesimama mbele yenu kama barua iliyotangulia kwa ajili ya kumuomba na kumshauri ofisi ya katibu mkuu juu ya swala zima na mchakato mzima wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Tunatambua fika kwamba kuna mchakato mgumu sana ndani ya uchaguzi huu unaoenda kufanyika tarehe 23 na huu utaanza wa baraza la vijana utakaoanza kesho kutwa wa tarehe 13. Tunafahamu kuna changamoto kubwa sana. Sisi vijana ambao tumemaliza vyuo vikuu Wasomi tulifanya utafiti kwa ajili ya kutaka kujua matatizo yanayowakumba wajumbe kutoka waliko mikoani kuja kupiga kura Dar es Salaam. Kwa tafiti ambayo tumeifanya imetufanya tupate wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari ili kuwajulisha viongozi wetu wa chama juu ya mtazamo wa viongozi tuliowachagua majimboni, wilayani, mkoani hata kanda kwa ujumla katika kupractice haki yao ya kupiga kura. Swala la kwanza lilikuwa ni usafirishaji wa wagombea au wa wajumbe kwa ajili ya kuja kuchagua viongozi wao mkoani Dar es Salaam. Lakini swala la pili ni malazi wakati watakapofika Dar es Salaam. Na mchakato huu mzima ndio uliofanya siku ya leo tuwaite waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nanyi, kutuma message kwa chama, hasa kwa ofisi ya katibu mkuu na mkutano mkuu wote kwa ujumla, lakini pia na kamati kuu yetu. Kitu ambacho kipo na malalamiko tuliyoyapokea kutoka kwa wajumbe ni swala la ugumu wa kutoka waliko kuja Dar es Salaam. Na ugumu huo unawasababisha wajumbe kuingia katika mtego mbaya sana wa rushwa katika swala zima la kufika Dar es Salaam. Kwani tukizungumzia wajumbe kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, wanapaswa kujigharamia wao wenyewe kwanza mpaka wafike Dar es Salaam. Wakifika Dar es Salaam ndo wawe refunded pesa walioitumia. Utaratibu huu wa chama tumeuona utaratibu unaoenda kuondoa au tuko tayari kuwa chama kinachoenda kukosa mwelekeo, na sisi kuwa vijana ambao tunakosa mwelekeo wa kufanya siasa, mbali na kwamba tunapenda siasa na kupenda maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya chama chetu, kwa ajili ya siku moja kuja kushika dola. Kwa hiyo tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kutoa tahadhari, lakini na kutoa majibu ya maswali ambayo tunadhani unaweza ukaja nayo kama yalivyokuwa kisingizio ndani ya katiba yetu juu ya kupata na kupiga kura kwa viongozi wanaokuja na wajumbe wanaokuja katika mchakato mzima wa upigaji kura. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeamua kuja mbele kukuomba na kukuambia pia hayo ndiyo mambo tunayodhani yanaweza kukisaidia chama chetu kuvuka salama na kuhakikisha kinaendelea kuwa chama kinachobeba matumaini na matarajio makubwa ya Watanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu pia kwamba upo na majukumu mengi, lakini tunaomba swala hili ulichukulie kwa uzito wake, kwa sababu tunaozungumza ni vijana wasomi ambao tumejiridhisha. Tunafahamu kwamba chama hiki kikiendelea kuingia kwenye skendo za rushwa kitakuwa chama kinachoenda kufa. Hatukubali kuwa na chama kinachokufa ambacho tulichagua kukiamini na kukifuata, kwa sababu hatuna chama kingine na vijana wengi hatujawahi kuwa ndani ya chama chochote isipokuwa Chadema. Tunachagua kukilinda chama hiki kwa sababu tunafahamu kwamba hiki chama sio cha viongozi tu, ni cha kila mwanachama, na ninyi ni viongozi mnaojinasibu vizuri kwa sababu ya nguvu mnayoiona kutoka kwetu. Tunaamini utayasikiliza na kuyatendea kazi mawazo yetu na utafiti wetu. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu kwenye swala la kuhakikisha kwamba tunakomesha rushwa ndani ya chama chetu, ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya wajumbe wanapofika Dar es Salaam. Tunazungumzia masuala mazima ya sehemu ya wajumbe kwenda kulala ili kuamkia siku ya kupiga kura maeneo husika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu kwamba mchakato huu unawafanya baadhi ya wagombea kuandaa sehemu za kuhifadhi wapiga kura wao ambao wamewarubuni kwa vipande vya fedha ili wawapigie kura. Kura hizi ni kura za kununua na kura hizi haziwezi kutujenga kama chama. Tunaamua na tumekubaliana kupiga vita mwenendo huu wa kisiasa tunaoona ndani ya chama chetu, kwani tulijiunga na chama hiki kikiwa na sera nzuri. Hatukuwahi kutegemea kuona haya wala kusikia yanayoendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kitu kingine cha muhimu sana kwenye hitimisho yetu ni kuhusu ni nini tutafanya endapo ofisi yako itachagua kutokukubaliana na mawazo tuliyotoa kwa mujibu wa utafiti wetu. Kitu cha kwanza, kama CHASO, wanafunzi walioko vyuoni na wale waliomaliza, tutajitosa kuingia kwa umma kuomba harambee, kuwaomba msaada, kusaidia wanachama ambao ni viongozi tuliowachagua mikoani, kuwasaidia kuwafikisha Dar es Salaam Ili waweze kuja kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba ndani ya chama, ndani ya katiba ya chama na ndani ya katiba ya nchi yetu, kuhakikisha wanachagua viongozi kwa sera zao na kwa mapenzi yao, na sio kwa sababu walikosa means za kuwafikisha na kuwafanya wale na kulala jijini Dar es Salaam ambapo shughuli hii inafanyika. Kwa kusema hivyo, tunaomba ofisi yako isiwe ofisi itakayoshindwa, bali ofisi itakayokubaliana na sisi, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha wajumbe wote wanafika Dar es Salaam, wanapata fursa sawa ya kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu kwamba mbali na kwamba changamoto zote tulizoziainisha na walizoziainisha wajumbe, ofisi yako inazifahamu, kwa sababu huu sio uchaguzi wa kwanza wa kuufanya wakati huu tulipokuja kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Nafahamu ndani ya ofisi yako kuna malalamiko ya watu walioonyesha kwamba mchakato wa uchaguzi umekuwa mchakato uliogubikwa na rushwa. Hivyo basi, tunaamini kwamba Chaso tutakuja mbele kukusaidia kwenye majukumu ya kusafirisha wajumbe na kukusaidia kufanya chama chetu kifanye siasa safi, siasa ambazo zitakuwa na uhuru wa kuchagua, siasa ambazo zitaonekana kwa umma na watu wote duniani na kujivunia kuwepo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania. Tunafahamu Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, katika baadhi ya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akisisitiza kwamba uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa uhuru na haki na wa uwazi kwa kiasi kikubwa. Haki hiyo ni lazima ianze kwa wajumbe wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam. Haki hiyo ilionekane, haitakiwi kuonekana ndani ya ukumbi wa kupigia kura, bali mchakato mzima wa upigaji kura. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ni machache katika mengi. Tunaamini sisi vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuliosoma na wale wanaoendelea vyuoni na wale vijana ambao wanatamani kuja kujiunga na chama chetu ambao wapo vyuoni watapata faraja kubwa kama maamuzi yako yatafanana na uelewa mpana wa watu walionao katika jamii juu ya matendo yanayoendelea ndani ya chama chetu. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba ufikirie kwa mapana na kuona haja ya kuja kutupa majibu ya maswali haya tulio na maoni yetu tuliyokupatia. Tunajua una muda, tunajua utapata muda. Tunajua hautotudharau bali utakuja mbele kutujibu. Tunaamini wewe ni mtu ambaye unawapenda vijana wanaofikiria na sio vijana waliolala. Na haya ni matunda ya kile ulichotufundisha. Usijilaumu wala usinungunike, tunaamini utajivunia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tupo tayari ututume na kututumia katika mchakato huu. Sisi hatutokubali kupokea vipande vya shilingi kutoka kwa mtu yeyote, kwa sababu tunathamini safari yetu ya kisiasa. Tunajua ndoto zetu wengi zimekufa kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Wengi wetu hatuna uchumi wa kufanya rushwa na hatupendi kufanya hivyo kwa sababu ya malezi tuliyokulia na imani iliyoelezwa na mitazamo na itikadi ndani ya katiba ya chama chetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ni machache katika mengi. Ninaomba kuhitimisha kwa kukutaka utuelewe vizuri na utuelewe kwamba this is a neutral group and an intellectual group. Tumefanya utafiti, hatujashinikizwa na mtu yeyote. Tumekuja mbele kwa ajili ya kuzungumza kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kulinda katiba yetu na chama chetu.